Hii ni kamera na picha anachukua kabisa. Kwa picha basi.
Karibuni sana.
Shokwana mzee.
Okay, nimemwona.
Nimemkuona naye. Njoo bwana wewe bwana ndio mbunge wetu wa kule, tuna mgeni wetu wale. Ashakuwa.
Karibu mheshimiwa. Karibu. Please. Welcome.
Hey, DG. How are you?
How have you been?
Naweza nikaenda kule nyuma ukanipiga na mimi kidogo. Ah, huko hivi mimi nakaa huko.
ربنا حميد. سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين.
Amin.
Insha Allah mkiwa salama na mambo yote yatakuwa salama, na mkiwa na ruhusa, mambo yote ya ruhusa.
Amin, amin, amin.
Huwe ni baraka ya serikali yetu, ni baraka ya nchi yetu, ni baraka kwa watoto wako.
Amin. Amin. Amin.
Mola itakabali ziara tuliyoikusudia, iwe ziara makbula insha Allah.
Amin.
Bisiri asrar al-Fatiha.
Amin.
Tukufu Sheikh Hassan ambao tumejuana naye zaidi miaka 30 au 40, na tulimzuru alipokuwa president, tulimzuru alipokuwa asha staff, lakini roho ni ile ile yake, bendera yake ni ile ile, iko serikalini au iko si serikalini. Alhamdulillah, tunamtamani kwa saa hii na kwa kufika kwake kwa Mwenyezi Mungu mwezi wa magharibi wa Muharram habari siku mbili mwaka nabii, yani tulimaliza na yeye mwezi wa Muharram, mwezi wa shahri al-Haram. Na hiyo tunua mkono yetu juu Mungu atupa afya, atupa baraka serikali yetu ya Kenya na serikali yetu ya Tanzania na العالم الإسلامي. Hakuna kitu zaidi ya maombi. Tunaomba wanangu ambao katika serikali, seneta na gavana Hassan Joho, gavana yetu wa Mombasa, Kingi, gavana yetu wa Kilifi, sisi wote tunatamani khair na baraka. علينا دعاء وعلى الله Mungu ajibu dua على هذه النية وتكون صالحة وعباد الله الصالحون الحاضرون والتوفيق والرحمة والمغفرة جميعا. يا رب يا الله، يا رب يا الله، يعطينا الصحة والعافية رئيسنا وجميع أخواننا الكونسل حقنا الشيخ صالح شكر yuko hapa pamoja na sisi.
Amin.
Hakuna mtu anafikiri angelibaki Mombasa kuja kumlekea president yetu. Allah يعطيكم الصحة والعافية لنا ولكم ولكينيا وتنزانيا والعالم الإسلام، العالم الإسلام، العالم الإسلام والعالم العربي إن شاء الله جميعا إن شاء الله، ونحن في خير وعافية ولطف وسهالة وحسن الخاتمة عند الموت، وإلى حضرة الحبيب محمد المصطفى صلى الله عليه وسلم. سر الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم.
إياك نعبد وإياك
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. آمين.
ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. E Mola, tutakabalie, wewe ndiye mjuzi wetu,
Amin.
آمين.
tuangalie kwetu la rahma, utupe haja zetu na matalibi yetu, utupe afya na uzima, utuhifadhie serikali zetu zote za majirani, Kenya, Tanzania, Uganda na Komoro na zote ambazo kwamba ni jirani zetu. Utupe amani na usalama, na mzee wetu aingie kwa salama na baraka, tufurahike naye mpaka kuondoka naye. Na tutawaomba sasa wanaohusika, kutaondokewa namna gani, usafiri wa mzee utakuwa vipi, kisa tutakuwa vipi nyuma na mbele. Hii itatusaidishia kuelewa kwa ndugu zetu waliokosa kupanga kitu kama hivi, tusije tukawa tuondoka wale waondoka. Tafadhali tusaidie.
Tupangiwe, tupangiwe.
Bila shaka mshayapanga basi, lakini tujue, tukijua sisi tutakwenda kuparaga magari tukitoka.
Shamaliza tayari.
Ni tayari wazee, samahani kwa ruhusa yenu, magari ya security yako na sisi tayari.
Naam. Naam.
Sasa mimi nataka ni yale niambie. Hata huyu sasa dirishani unajua pia hapo kidogo mzee. Tunakaita kidogo. Tunakaita kidogo. Cheki tu, cheki tu.
Ya Rabbi.
Kidogo.
Tumefika na nyote meona tumepata mapokezi ya kinini, ya kiprince, mapokezi makubwa, na Hii ni kuonesha upendo baina yao na sisi kwa ujumla. Na inshallah naomba Mwenyezi Mungu azidishe upendo huu, mahaba haya yaliyopo baina ya nchi mbili na baina ya watu wa nchi mbili na viongozi wa nchi mbili na pamoja na nchi nyingine zote za jirani yetu. Asante sana. Naam.
Ukiona sasa hivi jumuiya wa Afrika watu wenu na sasa hivi tofauti na kuna shida mingi, where is the problem?
Hakuna tatizo. Sioni kama kuna tatizo lolote. Tatizo ni la kuona watu wanaonaje. Lakini kwa sisi tunavyoona mambo mazuri, inategemea hili, huu mfano mmoja, nini mfano wako mwingine?
Maka
Kaika hivi mfano mmoja kwa mambo mazuri.
Maka kulikuwa na East Africa ilikuwa na nguvu kuliko sasa hii. Sasa hii
Twende na wakati, inafaa twende na wakati, kila wakati mambo yake.
Wakina mama wako hapa. Wacha ingie huko. Wacha huyo aingie. Ngoja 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 ngoja. Hawa yake. Huyu acha ingie. Jarufu Hassan. Njoo.
Nenda kwa kule, nenda kwa kule. Hakuna wasiwasi, watu wawili hawa.
Asante.
Hizi ndio ulimwengu za tarehe
Kitanda si kizuri.
Naam, habibi.
Basi na jamaa tuende nje.
Haya, twendeni nje sasa, sio?
Tuende nje.
Bwana, na mimi kwa. Haya. Twendeni
Mwenye
Ataweza. Mzee, simama hapo hapo.
Nataka nisalimie tu.
Mwacheni atoke nje, chama.
Habari yako? Salama. Alhamdulillah.
Mbunge wetu. Sawa sawa.
Moja.
صلوا على النبي.
Viatu, viatu.
صلوا على حبيبي.
Mshike mkono. Nani? Ngoja ngoja mwenyewe. Ngoja mwenyeji wake.
Nani alikuchukua? Viatu vya mzee.
Tunaweza kuvaa au tutakwenda hivi hivi?
Ndio vile anavyo.
Kwa ajili ya mchango pale.
Tumania sawa, tumania.
Kapisha kidogo. Toeni nafasi hapo.
Kidogo.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Pamoja na kufatiliza wakati kwa heshima na taadhima ya mzee wetu Sahib al-Maqam Ustadh Said Hussein Badawi na rais wetu mstaafu ambao kwamba ametusharifisha katika mji wetu wa Mambrui Al-Hajj Ali Hassan Mwinyi, kumshukuru mwanzo tu kabla ya kutoa shukrani nyingi kwa kuwa amekubali wito wetu kuja kutusharifisha mji wetu mdogo, mji usioweza kumbeba yeye, lakini kwa tabia zake na heshima yake na kujenga kwake Uislamu na tarika akaweza kutuitikia mwitiko wetu, hata kama ni siku kidogo, lakini tutamshukuru, tukwambia shukran jazila, na Mwenyezi Mungu ndo atakulipa na atajalia Jannatul Firdaus mathwako inshallah, pamoja na msafara uliofuatana naye Sheikh Kinana ambao kwamba naye ametufuata na wingi tukiwataja kwa sababu ya kutunga wakati, hatuwataji bado, tuko na hafalati nyingi za tufuata kama mnavyoona kwenye barnamij, na tutakuwa naye sana mzee wetu Al-Hajj Ali Hassan Mwinyi inshallah, na ni mgeni wetu na ni mzee wetu na ni kipenzi cha shekhe letu. Hii ziara ye mwenyewe ndo aliniambia mimi nataka kuja kumzuru rafiki yangu Al-Ustadha Said Muhammad Albir. Ye mwenyewe aliniambia, akanambia tu tufuate protokoli ili tuandike mabarua, na yeye akakubali hapo kwa hapo. Inshallah amekuja kumzuru rafiki yake na mzee wake Sharif Said, pamoja na kumzuru sahibu al-maqam Al-Ustadh Said Hussein Badawi. Sasa hapa tutapiga kasida moja, tutapigiwa kasida moja, kisha tusome dua. Ni dua manake amechoka kutokea alfajiri, mko safarini, tutasomewa dua, kisha atakwenda pahali pake pa kupumzika. Tutaangalia barnamij, tutakuwa naye inshallah masiku hapa. Inshallah Mwenyezi Mungu atupe baraka zao na baraka tuliowakusudia katika ziara kama hii. Sasa tutalimuomba Al-Ustadh Said Hussein atutie Fatiha ili tupigie Haji Mwambo wewe ndio tufatia.
تحن إليكم الأرواح ووصالكم ريحانها ورواح أبدا تحن إليكم الأرواح وصالكم ريحانها والروح وقلوب أهل ودادكم تشتاقكم، وقلوب أهل ودادكم تشتاقكم، وإلى لذيذ لقائكم ترتاح، وإلى لذيذ لقائكم ترتاح أبدا أبدا أبدا.
تلتئم إليكم الأرواح ووصالكم ريحانها والله أبدا تئن إليكم الأرواح ووصالكم ريحانها والله وقلوب أهل ودادكم تشتاقكم، وقلوب أهل ودادكم تشتاقكم، وإلى لذيذ لقائكم ترتاح، وإلى لذيذ لقائكم ترتاح أبدا أبدا أبدا.
ورحمة للعاشقين تكلفوا ستر المحبة والفضاح ورحمة للعاشقين تكلفوا ستر المحبة والفضاح بالسر إن باحوا تباعوا دماؤهم، وكذا دماء العاشقين تباح بسر إن باحوا تباح دماؤهم، وكذا دماء العاشقين تباح. إذا هم كتموا تحدث عنهم عند الوشاة المدمع السفاح، وإذا هم كتموا تحدث عنهم عند الوشاة المدمع السفاح، وبدت شواهد للسقام عليهم فيها لمشكل أمرهم إضاء، وبدت شواهد للسقام عليهم فيها لمشكل أمرهم إضاء. صفاهم فكفوا له فقلوبهم صفاهم، فصفوا له فقلوبهم صفاهم، فصفوا له فقلوبهم في نورها مشكاة والمصباح، في نورها المشكاة والمصباح، أبدا تحن إليكم الأرواح، أبدا أبدا أبدا.
أبدا تحن إليكم الأرواح ووصالكم ريحانها والراح. أبدا تحن إليكم الأرواح ووصالكم ريحانها والراح. وقلوب أهل ودادكم تشتاقكم، وقلوب أهل ودادكم تشتاقكم، وإلى لذيذ لقائكم ترتاح، وإلى لذيذ لقائكم ترتاح. أبدا أبدا أبدا.
يا صاحي ليس على المحب ملامة إلا في أفق الوصول لصباح. يا صاحي ليس على المحب ملامة إلا في أفق الوصول لصباح. لا ذنب للعشاق إن غلب الهوى كتمانهم، فنمى الغرام فضاع. لا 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 ذنب للعشاق إن غلب الهوى كتمانهم، فنمى الغرام قضاه. سبقوا بأنفسهم وما بخلوا بها لما دروا أن السماح رضاء. سبقوا بأنفسهم وما بخلوا بها لما دروا أن السماح رضاء. ودعاهم داعي الحقائق دعوة فغدوا بها مستأنسين وراء. ودعاهم داعي الحقائق دعوة فغدوا بها مستأنسين وراء. حضروا وقد غابت شواهد ذاتهم، حضروا وقد غابت شواهد ذاتهم، فتهتفوا لما رأوا وصاحوا. فتهتفوا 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 لما رأوا وصاحوا. فتهتفوا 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 لما رأوا وصاحوا. فتهتفوا لما
Inshallah, nafikiri tumesikia pamoja kusema huyu ni Sheikh Kinana, huyu ni mtu mkubwa pia katika serikali ya Tanzania, ndio alikuwa ni chame
Secretary General, katibu.
Secretary General wa CCM Tanzania, ni mtu mkubwa pia, na yeye ametuunga kuja katika mji wetu mdogo hunu, lakini yote na yeye amekuja kupata baraka na sisi tupate baraka zao. Sasa hatuna la kuendelea mbele ya wazee wetu, mbele ya rais wetu, kwa kwamba sisi tunamtambua ni rais. Kiswahili huitwa rais mstaafu, lakini kwetu bado ni rais, na yeye bado ni rais wa ruhusa tu, anatupa ruhusa. Maanake tukimwambia ndio Mambrui vipi, akasema ruhusa, mimi nitakuja Mambrui. Kwa hivyo bado ni rais wa ruhusa, na ametupa ruhusa pia, ni ruhusa kubwa kijiji chetu kidogo, kwa ametukusudia rais. Rais ametukusudia katika kijiji chetu kidogo. Kwa hiyo kama umeona mapungufu wote, kuna uchache wa kitu, basi utatusamehe. Na nafasi hii sasa nitakuachia kwa amri ya Sahib Maqam Al-Ustadh Said Hussein Badawi, ameniambia nikuachie nafasi hii ni yako Mheshimiwa Rais, vile utakavyofanya inshallah, nafasi ni yako, au vile utakavyotuamrisha pia. Sasa amri ni yako.
Mimi sasa ugonjwa wangu zaidi ya nusu Nia yetu sisi ugonjwa wetu kuombea dua na nchi zote zetu hizi 4, 5, 6 zisilimu, iwe amani katika nchi zetu zote. Zote taabu za nchi zinachukua sisi, ipatikane amani ya nchi inshallah. Tumeshukuru sana leo kufika hapa kwa mji mdogo, lakini kaja hapa ni ajabu, halijakuwa jambo kama hili. Basi inshallah na kabuli haitokosekana. Mwisho amekuja Habib Haddadi, tulikuwa tunataka kusoma Ratibu Haddadi hapa, tuombe East Africa kwa vitendo kama hivi. Yeye mji mdogo kuja kutuonyesha mambo makubwa aliyofanya. Haya mambo ya kiajabu. Imemalizika na Habib Haddadi amekuja yote na majua yote na majua yasiyosomeka yako chini ya mkono wake. Baada yake mzee katumalizia kidogo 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 kitatosha.
Ratib.
Matano matano
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام. حبيبنا وبركته صاحب المقام الحبيب حسين، متع الله بحياته وأعطاه الصحة والعافية. نرحب بضيفنا الكريم الرئيس الحاج حسن علي mwinyi إلى القمة الإسلامية وعلى رأسهم الحبيب حسين. أن الله يجعل هذه الزيارة زيارة خير وجمل وبركة وعافية لنا ولكم، وتصرف جميع المطالب. وصاحب المقام بشرنا احنا بشائر كثيرة. Ametutangazie mambo mengi, maneno mbili tatu, kama فاتحة الإمام الحداد، فاتحة الإمام الحداد هاي من الفاتحة. الصلاح الأمور الأمور المقاصيد وعلى ما نوى حبيبنا حسين نوينا، وعلى ما نواه حبيبنا سعيد بن عبد الله الجيد نوينا، وعلى ما نوى أخينا الحلام الحبيب محمد نوينا.
على ما نواه فضيلة الرئيس، أتى من تنزانيا إلى كينيا، إن الله يحفظه ويوم مقاصيده، يعطي أموره كلها الحسية المعنوية، على ما نويته، على ما نوى الصالح، على ما نوى صاحب المقام حبيبنا سعيد بن عبد الله البيض، وإلى حضرة النبي الفاتحة.
Sallallahu.
Haji
آمين.
Assalamu alaikum. Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa wema wake na kudra yake katufikisha leo hii mahala hapa. Tumekuja kwa madhumuni matatu. Hapa tumefiwa na Mwenyezi Mungu hakutupa hatu wakati huu alipokufa Sharifu hapa. Leo tumekuja kumuhani. Pili, Said Hussein katuacha Dar es Salaam na wasiwasi kwa hali alivyokuwa kwa ugonjwa wake. Tumemshindikiza mpaka tu katika chombo kamleta huku. Yeye yuko huku, sie katuacha na wasiwasi na woga na hofu, itakuwaje? Sheikh hayupo huku. Alhamdulillah, Sheikh baada ya kuondoka kwa muda mfupi tukapata habari yako ya kwamba alhamdulillah hujambo kidogo, aliondoka nayo sio alionekana huku. Huku umeonekana kwamba Said umechoka, unahitaji mapumziko, huna maradhi, ukiacha mambo madogo madogo, lakini mwilini hakuna maradhi. Ndio madaktari wa Kenya walivyosema. Sisi tumepumzika kusikia hayo. La tatu, tumekuja kukuoneni ndugu zetu, wanafunzi wenzetu wa hapa Mambrui. Mwenyezi Mungu ametufikisha, alhamdulillah, tunashukuru. Nyinyi tumekuoneni. Sharifu katika hali bora kuliko aliondoka nayo Dar es Salaam, na lilobakia ni kuwa nipate nafasi kaburini kwa marhumu, nikazuru kaburi lake.
Sawa.
Sikumuona yeye, sikumuona kaburi, sikupata nafasi ya maziko yake, basi angalau nikatoe salamu ya kaburi lake. Baada haya sina la zaidi ya kusema. Asante.
Asante.